Imepitia vurugu za uchaguzi, na sasa hivi kuna watu wanajipanga kutaka kufanya vurugu tarehe 9 Desemba. Hao wanayejipanga hawapo hapa Songea, wengine wako nje ya nchi, wengine wako kwenye miji mikubwa. Hapa Songea hawapo. Lakini kwa Songea wanawatumia watu wetu, hususani vijana. Nikuagize Mstahiki Meya, mara baada ya wewe kuapishwa na kukabidhiwa manispaa, kila mheshimiwa diwani ushirikiane na mkurugenzi, twende kwenye kata zetu, tuitishe vikao vya wenyeviti wa serikali za mitaa, watendaji wa serikali za mitaa na kamati zao, viongozi wa chama, tufanye operation ya kupita kule kwenye kijiwe cha bodaboda, kwenye kijiwe cha vijana, tuwaelimishe madhara ya vurugu, tuwaelimishe kwamba tarehe 9 Disemba sio siku ya vurugu, ni siku ya kumbukumbu ya uhuru wa Tanganyika. Sasa mara mwisho tuliona vijana wetu bodaboda walirubuniwa, wakatufanyia fujo hapa tarehe 30 jioni, tukawekwa hapa chini ya kizuizi masaa 24 tu, tukawa hoi. Safari hii tusisubiri yale. Serikali za mitaa zipo, waheshimiwa madiwani tupo, tuende baada ya kesho tukafanye jitihada, na mheshimiwa diwani ongoza shughuli hiyo, tengeneza vikosi vya kupita kila kijiwe cha bodaboda na kijiwe cha kawaida, tutoe elimu ya madhara ya vurugu, ya madhara ya kurubuniwa kufanya fujo, kuharibu nchi yetu. Pale Ruiko Wakabwelikeni wamechoma kituo cha mafuta. Kile kituo, mwenye kituo amekosa nini? Hivi kituo kile kingekuwa cha kwako wewe, afu kimechomwa bila hatia, wewe ungejisikiaje? Tukawaelimisha vijana ili tarehe 9 Disemba tupite kwa amani, na baada ya hapo elimu hii iendelee mwezi wote wa 12. Elimu hii iendelee mpaka nchi yetu iendelee kuwa salama. Mheshimiwa Mwenyekiti, viongozi wote wa chama, Mstahiki meya mteule, Mstahiki naibu meya mteule na waheshimiwa madiwani wenzangu, niwashukuru sana kwa ushirikiano ambao mmenipa. Nitaomba tushirikiane zaidi, tuvunje makundi ya uchaguzi, tuwe kitu kimoja katika kuleta maendeleo ya mji wetu. Nawashukuru.